Yani ni maisha fulani ambayo
Mm. Ni muda wote nakuwa ni kuabudu au kuna wakati mnatembea unaona kuna wanyama wale pale unafanya hiki au ni mm.
yani wanapisha, yani no, hapo hakuna cha mnyama. Unaona, yani hapo wanaishi watakatifu, ni sehemu ambayo ni maisha ya watakatifu.
Mm. Okay.
Unaona, hapo sio kwamba kusema kwamba tunatoka hapa kwenda kuzurura sokoni sijui wapi.
Mm.
No, yani hapo yani nikwambia maisha ya hapo hayaelezeki.
Vyakula hamna pia. Okay.
Unaona, basi nikaona baada ya hapo akawa amenitoa tena, akaniambia twende nikupeleke. Akawa amenibeba akanipeleka tena.
Mm.
Tunatembea siku ya pili.
Mnatoka eneo moja kwenda lingine, mnakuwa mnatembeaje? Amekubeba au wewe uko hapa, yeye yuko hapa?
Tunatembea no, natembea kabisa, tunatembea hivi hivi, ananielekea yani nakwambia haioni, yani nikwambia anang'aa sana,
Lakini sasa ukimwangalia ndo yani picha yake kamili haionekani. Eh. Mwili wake ni mkubwa kuliko wewe au ni mfupi au wastani, mko sawa?
yani hapana, alikuwa ananizidi, yani jinsi tu alivyo, nasema kwamba siwezi nikaelezea kabisa.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Unaona, yani jinsi alivyo, unaona.
Okay. Mm.
Basi tukawa tumeondoka, akanipeleka tena sehemu ya tatu.
Mm.
Sehemu ya tatu ndo tukakutana na pango moja kubwa lina giza mle ndani.
Mm. Mm.
Lilitisha, lile pango linatisha.
Okay.
Akaniambia, unaona maiti ni pango hii.
Mm.
Hii sehemu ndo wanaishi, watakuja kuishi mitume na manabii wa uongo wanaodanganya watu duniani.
Ah, okay.
Unaona, mitume na manabii wanapeleka watu, wanadanganya watu wengi duniani, wote wanakuja kuishi.
Mm. Okay.
Akaniambia, ngoja nikuonyeshe, ni giza.
Mm.
Akaonyesha kuna wadudu wana meno ya hivi, kuna wadudu wengine tuseme kama siafu wa vichwa vikubwa, kazi yao ni kusigina, unajua kusaga yani hivi.
Mm. Mm. Okay.
Halafu kuna moshi mle, kuna moto, yani ni maajabu.
Mm. Okay.
Unaona, halafu kuna wadudu wengine wana midomo mirefu, yani kama misumari ile inchi 12, inchi 6 ya kutoboa toboa.
Mm. Mm. Okay.
Unaona.
Mm.
Akaniambia maisha ya mitume na manabii wa uongo wote wanakuja kuishi, kwa sababu wamepoteza roho za watu wengi, wao wana mateso mazito.
Okay. Mm.
Kazi yao ni hii hapa, ndo wakawa wameibuliwa mle.
Mm.
Ndugu, kama nasikiaga mateso yako hapo, nadhani mitume na manabii, mimi nasemaga kila siku kwamba wanachokifanya wanakijua.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Yeah.
Hata hao wanaodanganya watu kuwapa mafuta, kuwafanyia nini, zi mchanga, zi nini, zi kalanga, zi maji, ukweli nawaonea huruma.
Mm. Mm.
Yani huo tu ndo ukweli, nawaonea huruma.
Mm. Okay.
Unaona, basi nikawa nimeonyesha kwamba mtume kazi yao ni hii. Unaona, mateso yao yako hapa.
Mitume na manabii ni pamoja na wachungaji wa uongo, watu wote ambao wanasimama kufundisha neno la Mungu wanapindisha.
La uongo, wanaopindisha wachungaji, wanaopindisha maneno ya uongo, lakini hasa mitume na manabii.
Wanapindisha. Eh. Ah, okay.
Unaona, ndo wanaingia, wanapelekwa pale.
Mm. Okay, sawa.
Baada hapo akaniambia twende, tukawa tumeondoka naye sasa. Tukaenda tukakaa, tukakuta kuna mti, tukakaa kuna viti vitatu.
Mm.
Mimi nikakaa cha mwisho, na nikakaa cha mwisho, tukaacha kimoja katikati. Akaniambia, Martin, nakutuma, nenda duniani, peleka habari hizi,
Mm.
ukaseme ukweli na ukawaambie watu ulichokiona.
Okay.
Unaona kwamba nimeona mambo yaliyoko sehemu ya wenye dhambi watakatifu, na haya nitakao kuelekeza kwenda kufanya.
Mm. Mm.
Sasa nikamuuliza, mimi unanituma nikahubiri injili wakati huo mimi hapa nipo ni mgonjwa, sina mbavu, sina pafu, sina nina tundu kama hilo, nitafanyaje kazi?
Mm. Mm. Mm.
Kasema kwamba Paulo alifanya kazi akiwa na mwiba.
Mm. Akiwa?
Na mwiba.
Okay.
Wewe haujui mwiba wa Paulo ulikuwa ni mwiba aina gani?
Mm.
Kwa hiyo wewe huo ni mwiba wako, huo ni ushuhuda. Kuna watu ambao hawaamini duniani, unaona kwamba mimi nipo
Mm. Mm. Okay.
au kwamba mimi na uwezo. Kupitia ushuhuda wako ukamuonyeshe kila mtu. Huu ushuhuda nimeuacha kwa makusudi kwa watu wasioamini.
Mm. Okay.
Lakini pia kuna watu ambao wako wamekata tamaa, ni wagonjwa, unaona, ni wagonjwa wanaumwa,
Mm. Mm. Mm.
unaona, wamekata tamaa, wamevunjika mioyo.
Ndio.
Wakishaona kitu kama hiki, wakiona ushuhuda wako, unaona, watafanyaje?
Mm. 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 Wataamini.
Wataamini, na wakiamini wataponywa kupitia ushuhuda wako huu.
Mm.
Na ndio maana mimi niko ushuhuda wangu namuonyeshaga kila mtu.
Okay.
Na kuna watu kweli, sikuficha, watu wengi sana ambao wameshaokolewa kupitia ushuhuda wangu.
Mm. Mm.
Watu wengi wameshaponywa, wengine wameshaponywa HIV kupitia ushuhuda wangu.
Mm.
Unaona, magonjwa mbalimbali, wakiona kwamba kama huyu maiti anaishi na tundu na anamtumikia Mungu, na mimi ni mzima tu nasema kwamba naumwa labda tumbo, labda mguu, na huyu mimi nitamwambia nini Mungu?
Mm. Ndio. Mm. Eh.
Akiamini anafunguliwa hapo hapo, anapona.
Okay.
Unaona?
Mm.
Basi akaniambia peleka habari hivi, ukaambia watu, na leo mwisho ukamuhimbili hospitali ukaondoke, mwisho saa 4 nikapewa na muda.
Mm. Okay. Mhm.
Basi nenda, nitakuwa pamoja naye, nenda katika mataifa mbalimbali, kahubiri Injili, kafanye kazi, shuhudia watu.
Mm.
Unaona?
Mm.
Basi usikae. Sasa nikatoka kule.
Kabla ya kutoka, wakati mmekwenda hapo, anakupa hayo maagizo. Uliambiwa kuna viti vitatu ambao umekalia wewe, amekalia yeye na kingine
Kingine kilikuwa tupu, kilikuwa wazi.
kilikuwa tupu. Okay, sawa.
Hakukuwa na mtu pale mpaka tunaondoka.
Mpaka mnaondoka. Vilikuwa ni viti kama hivi tulivyokalia sisi vya plastiki labda vya mbao, mafundi seremala wanavyochonga.
Hapana, kulikuwa ni viti fulani hivi kama yani vya kifalme mfalme vile.
Mm.
Vilikuwa vitatu.
Okay. Kwa hiyo wewe ulikalia kiti cha huko.
Na mimi nikalia hicho kiti kimoja. Unaona?
Eh.
Basi akanirudisha sasa mpaka pale, akanipa maagizo ya kuja kumtumikia, nishuhudie sehemu mbalimbali, mkoani, mataifa mbalimbali.
Mm. Mm. Sawa. Subiri tena nikukatisha kidogo.
Ndio.
Huyo ni nani?
Ni Yesu mwenyewe ndiye aliyekuwa ananipa maagizo hayo.
Ah, ni Yesu mwenyewe.
Yeah.
Okay. Sawa.
Unaona? Basi akaniambia nitakuwa pamoja na wewe. Akaja mpaka ilikuwa saa 11 alfajiri siku ya pili hiyo.
Mm. Mm.
Akaja akanivalisha kwenye ule mwili tena.
Mm.
Basi
Ni kama mlifanya safari tena.
no, tukutoka sasa kule hiyo safari ambayo tumepita ndo akanirudisha sasa pale Muhimbili kuja kunivalisha kwenye ule mwili.
Mm. Mhm.
Akanivalisha kwenye mwili akaniambia, Martin, naomba nenda kafanya kazi yangu niliyokutuma.
Mm.
Basi akaniaga akasema, akanishika mkono, nitakuwa pamoja na wewe. Basi nikawa nimefanyaje?
Mm. Mm.
Akawa ameniaga akaondoka.
Mm.
Nikawa nimefumbua macho.
Mfumbua macho.
Nilipofumbua macho ndo nikakutana na Profesa Lema siku ya pili. Na yeye hapa ananisoma, anaangalia kitabu chake hapa, anajiuliza, je, hapa kuna nini?
Okay. Mm. Mm.
Unaona?
Mm. Mm.
Anasema kwamba huyu mtu amefufukaje?
Okay.
Amekufa ni siku ya pili, anashangaa.
Mhm.
Nikamuuliza mke wangu yuko wapi? Akaniambia mke wako we, Martin. Akaniita mara, uko sawa? Nikamwambia niko sawa. Nataka nimuone mke wangu.
Okay.
Ndo hapo sasa kuchukua namba ya Gaspar.
Mm.
Nilikuwa naikariri kichwani kumpigia Gaspar.
Okay. Mm.
Mke wangu alikuwa kule. Baada ya kupokea simu napo alipoambiwa kwamba Martin amefufuka yuko hapa, hawakuamini siku ya pili.
Mm.
Akasema hapana, hili ni pepo kabisa.
Okay.
Hili ni jini. Siku hizi majini anapiga simu kutoka kuzimu jamani. Wakaanza kukemea, sijui kufanya nini, kemea, fanya hili.
Mm.
Nasema hapana, mimi sio jini.
Mm.
Unaona, wananiachilia mishale katika jina Yesu, tunaachilia mishale, mabomu, pepo ya kuzimu, tunakata mawasiliano.
Mabomu, risasi. Eh.
Si? Nasema jamani, mimi sio jini.
Mm. Mm.
Unaona, natumia simu ya Profesa Lema.
Mm. Okay.
Basi baadaye nikasema naomba mke wangu. Mke wangu anaitwa nani? Niambia anaitwa Priska.
Mm. Mm.
Ah, hebu sikiza kweli, labda ni yeye.
Mm.
Sauti. Nikamwambia mke wangu mimi njoni. Niko hapa Muhimbili.
Mm.
Nimefufuka, njoni. Ndio wakaja sasa kuja kunikuta na timu ya watu ambao walikuwa wanamfariji na kujiandaa kuchanga hela kwa ajili ya kusafirisha mwili.
Kusafirisha. Okay, sawa.
Unaona?
Mm.
Basi wakaja akamwambia kwamba tumuongeze damu. Sasa damu, mimi nimekufa damu sina mwilini.
Mm. Mm.
Na kule niliambiwa kwamba nisiongezwe damu.
Ndio.
Niambiwa kwamba mke wangu msiniongeze damu, mkiniongeza damu nitakufa.
Mm.
Unaona?
Mm.
Baada ya hapo wakanielewa, nikamwambia na leo nimeambiwa mwisho leo kukaa hapa Muhimbili.
Mm. Okay.
Unaona? Basi
Mm.
wakanielewa, mke wangu akanielewa, wengine akaondoka kwenda makazini, nikabaki naye. Baadaye Gaspar akaita gari, kweli nikapewa discharge, tukawa tumeondoka Muhimbili tukalala.
Mm. Mm.
Siku hiyo siku tatu nikaingia kwenye maombi ambazo nilikuwa nimepewa kwamba niombe siku tatu.
Ah, Yesu alikwambia.
Niombe siku tatu.
Mm.
Nilikuwa nimeenda tukafunga hapo kwa Gaspar siku tatu, ya tatu nikatoka jioni saa 10 kama nilivyokuwa nimeelekezwa.
Mm. Mm.
Nashangaa naangalia mwili umejaa damu.
Imerudi. Okay.
Kesho yake tukaamkia kwenda Muhimbili, damu imejaa imezidi mwilini. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo kuongeza mtu mwingine, na wao walishangaa Kwamba nimetoka, huyu mtu ametoka amempa nini?
Okay.
Ambia alikuwa kwenye maombi.
Mm. Mm.
Basi kwa tumemaliza hapo.
Mm.
Kajiandaa sasa kuja nyumbani. Baada ya hapo tukawa tumepanda sagari kuja tena nyumbani huku, kafikia Sengerema hapo.
Mm.
Hapo sasa tunafikia wapi? Nyumba tumeshauza. Ndugu ndo kama hivyo ameshatusaliti.
Okay.
Nikaja nikapewa nyumba moja ya mzee Peleka, kachumba hakina kitu.
Mm.
Wapendwa, nimeishi maisha magumu sana.
Okay.
Magumu sana sana.
Mm.
Nimeishi hayo maisha magumu, nimemaliza maisha hayo magumu kuishi nayo hapo.
Mm.
Yaani tulikuwa tunaishi, umelala chini, mke wangu anatandika kitanda nani kanga zake, nguo alizopewa na Wasamaria, nalala, yeye anakaa kunilindia mbu, akimuona mbu anampiga.
Mm. Mm.
Hayo ndio maisha tuliyokuwa tunaishi.
Mm. Okay.
Unaona, anampiga mbu hivyo, kuna kucha kesho hakuna chakula, unaona atakula nini, mtakula nini.
Mm. Mm. Mm.
Basi ikaifika wakati nikaingia kwenye mambo ya kuombaomba, unaenda na picha, unaenda unaombaomba makanisani, nani kwenye maduka ya watu, unapata labda shilingi 50, 200 hivyo 300, unarudi nyumbani, ndio siku zinaenda.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Siku moja tulikosa kabisa chakula ambayo siku nasemaga sitaisahau.
Mm.
Tulilala hatuna chakula, tulilala njaa, asubuhi kukacha. Si ilidondosha shilingi 50 na mtoto, ndio tukawa tumeokota shilingi 50.
Mm. Okay.
Nikamwambia mke wangu nimeokota shilingi 50. Sasa kuna watu ambao walikuwa wanatoka kijijini kuja kuuza viazi hapa Sengerema mjini.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo tukamwomba mama mmoja mwenye busara akatuuzia viazi 6 vidogo vidogo. Fungu la viazi kwa shilingi 100, vidogo vidogo, vikubwa shilingi 200 kipindi hicho.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Akatupa viazi 6.
Mm.
Kamenya, hawa walikuwa wamepata msiba kwenye familia ambayo tunakaa.
Ndio.
Unaona?
Mm.
Akamenya, akaomba kazima tusufuria, akachemsha, akakota kichwa kuni, akaweka mawe, akatuchemsha. Ndio kulikuwa chakula.
Okay.
Yeye akala viazi vile, mimi vikabaki 4. Kwa hiyo nikawa nakula kimoja na kunywa maji.
Okay.
Nimezuia nisipate njaa.
Okay, sawa.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo mke wangu alikuwa anaweza kanywa uji leo mpaka kesho tena ndo anapata kikombe cha uji kimoja.
Okay.
Kwa hiyo tunapewa na ile familia vikombe uji ambao hauna kitu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo maisha hayo tumeishi nayo.
Mm.
Unaona?
Mm.
Basi siku moja akaja tena mama mkwe.
Mm.
Moto kawaka tena mwingine.
Okay.
Anamtaka mtoto wake. Nitamfanyia kazi gani mimi wa mama? Yeye bado binti hajazaa. Wanaume wangapi walikuwa wanamtaka?
Okay.
Kwa hiyo aondoke hapo haraka afungashe.
Okay. Mm.
Alipoelezwa mke wangu alisema mimi sina uwezo wa kutoka hapa mpaka nione hatima ya mume wangu.
Mm. Mm. Okay.
Siwezi. Mama yake alimtukana sana.
Mm.
Toka. Yaani mpaka ninavyoongea hivi, unaona ulitokea ugomvi mkubwa sana kwenye familia.
Mm. Mm. Ndio.
Mama akawa hana muda, yani hataki mtoto wake nikae naye. Lakini mke wangu alisimama sema kwamba mpaka nimzike.
Mm.
Sijaanza kuitwa mimi mjane, kuna walionitangulia.
Mm. Okay.
Basi wakawa wamekaa tu hapo.
Mm.
Sasa tukaendelea na maisha yetu, mke wangu tunafanya hivyo, tunalala njaa, naenda naomba omba hivyo. Wakaja kipindi hicho Fred wa alikuwa bado yuko kipindi yuko RFA na kipindi cha ushauri wetu, wakaja hapo kuja kunihoji, watu wakajaribu kupiga simu lakini sikupata sapota.
RFA. Mm. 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 Mm.
Nikaja nikapata sapota kwa mkuu wa mkoa.
Mm.
Enzi hizo alikuwa anaitwa Steven Mashanga, mkuu wa mkoa wa Mwanza.
Okay.
Nikaja nikapata 150,000, lakini siku nimepata 150,000 hiyo, kesho yake nikatoa chafu ya mishipi ikabasti, ikabidi niende Muhimbili.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ikawa kama nauli tena.
Mm.
Kwa nimeishi maisha fulani ya mateso, mara damu ukiwaza damu zina basti, yani maisha ambayo ni ya mateso. Lakini namshukuru Mungu, mke wangu hakuanza kunisaliti wala kuniacha.
Okay. Mm.
Unaona?
Mm.
Basi tumeendelea tuna maisha hayo sasa.
Yeah.
Unaona, tunalala njaa. Sasa siku moja
Mm.
nika mishipa tena ikabasti.
Mm.
Unaona, niko Sengerema.
Yeah.
Tukaja hapa Bugando tukakataliwa. Tukawa tumeenda wapi?
Mm.
Tuende, hatuna nauli.
Mm.
Unaona, nifanyeje?
Okay.
Hali ilikuwa mbaya sana.
Mm.
Sina cha kufanya sasa.
Mm.
Hakuna ndugu anayehusika sasa na ugonjwa wangu, hata kama ninapopata mateso kama haya.
Ndio, ndio.
Na mali wanazo.
Mm.
Basi tukakaa. Tukaja hapo Bugando, nikamwambia ndugu, mimi hapa sasa naondoka.
Mm.
Tunatoka getini hapo, mimi ni mgonjwa wa Bugando. Mama mmoja akajitokeza pale, kakutana naye. Wewe ndio labda ndio tulikuwa tumesikia kwenye magazeti na kwenye redio, Mama kaguswa, kanipeleka uwanja wa ndege.
Mm.
Ndio nikapanda ndege kwenda Dar es Salaam.
Okay. Mm.
Nikafika, mke wangu akapandishwa gari, akawa amekuja akanihudumia.
Mm.
Tukarudi tena tukaa miezi mitatu, tukarudi tena.
Mitatu.
Yaani maisha kwani ni Muhimbili hivyo, miezi mingapi Muhimbili narudi.
Okay, okay. Okay. Mm.
Unaona?
Mm.
Siku moja tena ikaja ikatokea hiyo.
Mm.
Tukaja hapa sina hela.
Mm.
Tukapata neema. Nikapata nauli. Mimi nina dadangu yuko hapa Nyegezi.
Mm.
Mke wangu akawa ameenda pale, mimi nikawa nimesafiri kwenda tena Muhimbili.
Okay.
Hatuna nauli.
Yeah.
Kwamba nikifika kule nitafanya utaratibu nimtumie nauli. Aje. Aliteseka dada mke wangu kwa dada yake, anasimangwa, mume wako tumeshamtenga kwenye familia. Hivyo tumeshamtenga kwenye familia, umekuja hapa anaweza akaja akatufia, sijui ameenda amerudi, mke wangu anasimangwa.
Okay. Mm.
Alitembea siku hiyo, alifanyishwa kazi, walikuwa wanajenga nyumba ya tope.
Mm.
Alifanyishwa kazi kusombeshwa maudongo ya kujaza mwaramu yani kwenye ile nyumba sasa.
Mm. Okay.
Alafu saa 11 jioni anapewa kikombe cha chai na uji
Okay.
na kiazi.
Okay.
Unaona, na kiazi.
Mm. Okay.
Basi
Ndio.
akasombeshwa huo mchanga sasa, baadaye akawa amepewa hizo viazi.
Mm. Ndio.
Roho yake ilimuuma sana.
Okay.
Alilia sana na ule uchovu.
Ndio.
Alafu ukiangalia tumelala tumekesha kule hajasinzia, akafikishwa kwenye hali hiyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo dadangu alimuonyesha kitu cha ajabu sana.
Okay.
Basi alipomaliza hapo, kuna rafiki yangu yuko Kisesa. Kwa alitoka nani Nyegezi kwa miguu mpaka mjini mpaka Kisesa.
Eh. Mm. Ni mbali?
Na ni usiku sasa, amefika saa 7 usiku Kisesa.
Eh, see. Mhm.
Maka alitoka usiku kule.
Mm. Mm.
Unaona.
Mm.
Basi baadaye kaja kapatikana tena akaja. Ni mambo tu Mungu ambaye akaendelea kufanya mambo ya ajabu.
Mm.
Nikaja tena, nikaja niliporudi, nikaja mishipa ikabasti tena, hiyo ilikuwa ni mbaya mno.
Mm.
Lakini nachomshukuru Mungu, imepasuka ile mishipa. Wakati tunakuja hapa hatuna hela sasa.
Mm. Okay.
Bugando.
Mm.
Nikaja nikakutanishwa na Profesa Maharu, akapigiwa simu Profesa Lema, alikuja na ndege.
Okay. Ndio. Ana upendo sana wewe.
Namshukuru sana Mungu sana. Baba amekufa Profesa Lema, lakini mimi bado anajirudia kichwani mwangu, ukweli kabisa.
Ana upendo hali ya juu sana. Mm. Okay.
Maka alionyesha upendo kwangu wa ajabu sana na amenihudumia mno.
Mm.
Unaona?
Okay.
Basi akaja akanihudumia hapo, ndo akakabidhiwa Profesa Maharu kwamba hawa ananiangalia hapa Bugando.
Mm. Ndio.
Naona. Kwa kuanzia hapo sasa kliniki nikahamishwa Bugando, na mimi ndo ikawa chanzo cha kuambiwa nisikae Sengerema, nihamie Mwanza mjini.
Mm. Mm. Ah, okay.
Unaona?
Ndio.
Nikawa nimehamia sasa hapa Mwanza mjini.
Mm.
Nimekuja hapa Mwanza mjini, nimefika sehemu tukaomba, hatuna pa kulala, hatuna pa kuishi, hatuna hela ya kodi.
Mm.
Tukaomba hapo Pasiasi kwa mama mmoja hivyo wa Kiha.
Mm. Mm.
Tukaomba sehemu ya kujihifadhi.
Mm.
Tulipewa kwenye banda la nguruwe.
Banda la nguruwe.
Huku kuna nguruwe kwenye mara ya vyakula, sisi tukawa tunalala mle.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Asubuhi unaamka na picha, unaenda mjini kuombaomba, unarudi mnapata kashingapi, mnakuja kula hivyo.
Mm.
Unaenda hivyo hivyo. Nikaenda kumwombea mke wangu kwa mama mmoja ili ajifunze kushona.
Mm. Okay.
Akawa amekubali yule mama, akaanza kujifunza kushona cherehani.
Mm. Mm. Okay.
Unaona, siku moja, siku ya kwanza tumelala humo tukachoka.
Mm.
Unajua tukachoka.
Mm.
Tukamwambia Mungu, sasa hapa tumechoka, maisha yamekuwa magumu.
Mm. Ndio.
Tukaamua tufe.
Okay.
Tufe kwa sumu? Hapana.
Mm.
Tumuombe Mungu tu atuue.
Watuchukue yeye mwenyewe roho zetu tu.
Tukafunga sasa. Tukafunga na kuomba ili tufe.
Mm. Mm.
Tunapendana na mke wangu tufe wote.
Maombi ya kifo. Roho zetu zitwaliwe.
Siku ya kwanza tukaingia kwenye maombi.
Mm. Mm. Aha.
Tunafunga, tumefunga tufe.
Mm. Mkifunga baada ya muda fulani mnakula au?
Hakuna sasa kama mnafunga kufa tena mnakula kula gani? Wakati huo mimi naishi kwa kuombaomba mpaka nikaombe. Na sisi tu mume tumejifungia kwenye banda la nguruwe.
Eh. Okay, okay.
Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu tulishangaa kwenye banda humo la nguruwe moto, yani kama linang'oka.
Mm. Mm. Mm.
Ilishuka kitu fulani kama inatikisika. Ukatokea mwanga mkubwa usiku wa manane.
Usiku mchana? Mm.
Ambia Martin, Martin, sijakwambia kuja kuomba ufe.
Mm.
Nimekutuma kuja kufanya kazi yangu, naomba amka kufanya kazi yangu.
Kipindi chote hicho hukuwahi kufanya kazi yake.
Sasa nitafanyaje sasa sina kianzo mtu mimi wa shida.
Mm.
Ni kunako kucha ni kutafuta chakula.
Okay.
Kuomba omba.
Mm.
Mambo yakawa ni magumu sana.
Ehe, ukatokea pale huo mwanga.
Unaona? Sasa hapo na mke wangu anasikia
Ah, naye nasikia pia.
ile sauti, hakuona ule mwanga lakini ile sauti alisikia kabisa.
Mm. Okay, okay, okay.
Mwanga mara tatu kafanya kazi yangu, kafanya kazi yangu.
Mhm.
Basi nenda kafanya kazi yangu ndio kutuma.
Mm. Ndio. Mm.
Ikajirudia hiyo sauti mara tatu.
Mm.
Ule mwanga ukaanza kufifia, ukafifia mpaka ukatoweka.
Okay.
Sasa kila mtu hapo sasa tunatetemeka.
Naogopa.
Tumeambia sisi tunafunga kufa afu tunaambia kwamba ukafanye, tusijawaambia kuja kufunga kufa.
Okay.
Naomba mfanye kazi yangu.
Mm.
Hapo ndo kumekucha sasa asubuhi.
Mm.
Kila mtu amekaa pale anapiga mswaki ameangalia pembeni.
Mm.
Hatua niliyoichukua ni kuchukua Biblia, magazeti na picha, nikaingia mitaani.
Mm. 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 Okay. Okay.
Kwanza kushuhudia watu.
Mm.
Unafika kwenye familia, unashuhudia wenye kuguswa. Tulikusikia redioni, watu unawashuhudia kweli, watu wanaokoka. Yaani walinipokea sana.
Okay.
Wanaokoka. Sasa wanapookoka wanakuonea huruma kwa sababu si nilikuwa nafunulia, wanaona wanakuonea huruma, mwenye tudagaa, mwenye tuunga, mwenye kahela shilingi 1000 na nini, watu wanakuchangia chakula.
Mm. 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 Okay.
Tukaanza hivyo.
Mm.
Unaona?
Mm.
Tukaanza hivyo.
Mm.
Tumefanya hivyo, tukawa tunapata chakula hivyo, nashuhudia mpaka siku moja nikaenda nikashuhudia Capri Point.
Mm. Mm.
Nikaingia kwenye mafensi makubwa mle, nikakutana na mama mmoja, bwana mmoja.
Kwa washua mule. Eh.
Bwana mmoja tajiri kaingia, kamuita mke wake.
Mm.
Bwana vipi? Hebu njoo, wanasema kwamba una matatizo.
Eh, eh.
Na ni Muislamu. Mara ya kwanza kushuhudia Muislamu kuokoka mimi.
Ah, ndo huyo.
Tajiri yeye.
Mm.
Basi, unasemaga mke wangu una shida. Njoo hapo uone.
Mm.
Haya uliokuwa unamwangalia kwenye taarifa ya habari huyu hapa.
Okay.
Kumbe niliona kwenye taarifa. Wewe.
Mm. Mhm. Mm.
Kashukuru Mungu, alikuwa mjamzito.
Mm.
Ile baba akakubali kuongozwa sala ya toba.
Yule bwana Muislamu. Okay.
Kakubali kuniongoza sala ya toba.
Mm.
Kaja na mke wake hapo tukakaa nao.
Kuna kushuhudia huwa unawaambia mpaka yale maagizo namna ambavyo alikutokea Yesu.
Hapana, mimi nilikuwa nashuhudia tu, kwa kushuhudia tu kwa Mungu yale yaliyonipata mpaka nimefika hapo, nimemuonaje Mungu.
Eh. Okay, sawa. Sawa.
Unaona basi.
Mm.
Ila akiniuliza maswali mengi nilikuwa nawaeleza.
Mm. Okay, sawa.
Unaona? Basi tukaongea naye kakubali kuokoka, nikamuongoza sala ya toba.
Mkaongea hapo. Mm.
Yule bwana akachomoa waleti bwana.
Mm.
Akanipa laki. Niliona kama muujiza fulani ya ajabu.
Okay.
Mwanamke naye akaja akanipa shilingi 60,000.
Mm.
Akaniambia unakaa wapi? Nikamueleza. Akaniambia tutakuja jioni. Kaingia kule chumbani, unga, mayai, izwi, nini, wakafungasha.
Okay.
Nikapewa kijana. Sasa unajua vijana wa kileo, headphone masikioni nini, wamebeba.
Okay. Mm. Eh. Eh.
Kwa hiyo amefika, nilipofika tu tumefika, mke wangu nikamuita akapokea.
Mm.
Kwa hiyo hawakujua sisi tunakaa wapi, tunalala nyumba gani hapa.
Okay.
Kumbe tunaishi kwenye banda la nguruwe.
Okay.
Huku nguruwe, huku sisi.
Mm.
Unaona?
Mm.
Waniambia kwamba una simu, kuna simu moja nilinunuliwa ya Siemens kwa ajili ya wale nilipokuwa narusha kwenye vyombo vya habari, wao wananipata.
Mm. Okay. Sawa sawa.
Unaona?
Mm.
Una simu? Nikamwambia ndio. Nikawapa namba. Sasa tutakupigia simu jioni kuja kutembelea.
Okay.
Nimefika nyumbani, nilikuwa na muda mrefu sijala sato. Nikamwambia mke wangu tafute sato.
Mm. Okay.
Naam sana. Tukatafuta sato. Tukaja tukachemsha na kumwambia siku, yani mke wangu alikuwa anakula na muangalia kwa sababu yani hivi huyu binti amening'ang'ania.
Mm. Mm.
Baki mpaka kuna siku moja nilimwambia kwamba mke wangu, si uende kwenu ukaolewe. Niache tu mimi nife.
Okay. Mm, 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 mm.
Alilia sana kitendo cha kumwambia hicho. Sasa wakati anakuwa namwangalia yani anakula.
Mm. Mm.
Roho yangu ilikuwa inaniuma sana.
Okay.
Kajua machozi yanatoka tu.
Mm.
Unaona? Nasema lakini anyway.
Yeah. Mm.
Tukala sasa tukabaki. Mkubwa tu.
Mm.
Tumekaa sasa tunapiga story na sisi hapo, neema imetushukia, chakula kimo cha kutosha ndani.
Mnaongea. Eh.
Mafuta gereni, yani vitu tumefunga vimo.
Okay, okay, sawa.
Lakini tuko kwenye banda la nguruwe.
Mm.
Tukasema kwamba labda sasa hapa tukatafuta nini? Chumba tutoke hapa, lakini tukitafuta chumba hii hela ikiisha itakuwaje?
Itakuwaje? Mm.
Saa 11 hivi Simu, uko wapi? Hebu tuelekeze, tuko hapa.
Mm.
Nikawaelekeza mpaka nilipo, wakaja.
Mm. Mm.
Bwana paki. Sasa niwapeleke wapi?
Mm.
Ikibidi niwapeleke tunapoishi.
Okay.
Na wakapeleka pale tunapoishi, wakakutana na banda la nguruwe sasa.
Eh.
Na hapa tulipewa na baba huyo.
Mm.
Alitukana ile familia.
Baba gani?
Huyo tajiri huyo.
Eh.
Kama mlikuwa mna shida ya kumsaidia huyo mtu, kwa nini mlimpokea?
Okay.
Mlipaswa mumwache.
Mm.
Unaona? Atange tange hivyo. Mnakuja kumweka kwenye nguruwe. Nyie mnalala kwenye nyumba nzuri.
Mm.
Kweli? Huo ndio binadamu. Alafu alikuwa ni kiongozi wa kanisa fulani.
Okay.
Unaona? Hapo Pasiansi.
Mm.
Unaona?
Mm.
Wote na baba wa familia ile.
Okay. Okay. Sawa.
Msingi nimpokea. Alitukana, kaacha gari, wakamchukua mke wangu. Twende. Mimi nikaachiwa sasa ile mjamzito, tukakaa pale.
Mm. Mm.
Moyo ukaanza kuuma tena. Ah, sasa huyu anamchukua mke wangu.
Mm.
Anaondoka, alafu ananiachia mke mjamzito. Huyu akiondoka, nitampata wapi mke wangu?
Okay.
Wakaondoka naye huko, wakazurura, wakazurura. Mara wakarudi.
Mm.
Mizigo mwile kapandishwa kwenye buti ya gari.
Mm.
Na ile mboga yetu hivyo tulivyovitoa kwake.
Mm.
Twende. Unaona?
Mm.
Kumbe amepata nyumba bana. Ikalipiwa mwaka mzima nyumba.
Okay.
Unaona, chumba na sebule.
Mm.
Unaona?
Mm.
Tumefika pale, akamwambia tena mke wangu ingia kwenye gari.
Mm.
Akaingia kwenye gari. Ndugu, ndio kwenda kuletewa kitanda, godoro, redio na mabeseni, tukapata na masufuria.
Mm. Mm.
Yaani siku hiyo tunaona kama kwamba hii ni kitu gani?
Okay.
Ndio maisha yakaanzia hapo sasa.
Okay, sawa sawa.
Kaanza sasa na kazi ya Mungu, kushuhudia watu hivyo hivyo. Matokeo yake nikaanza kupata mialiko Arusha.
Okay.
Arusha nimefanya huduma sana sana, Mara Dar es Salaam tena huko huko.
Mm. Okay. Mm.
Kweli nikawa na jina kubwa sasa.
Mm.
Unaona, ndo mwanzo wangu wa huduma.
Okay.
Jina kubwa, nikawa nimetembea sana ukweli.
Mm.
Nchi ya Tanzania nimetembea sana. Nika naenda mpaka Kenya, Tunduma, nikawa ninafanya mikutano makubwa tu sana, nimefanya makongamano makubwa, nimefanya semina kubwa, nimefanya mikutano.
Sawa. Mm. Mm. Mm.
Unaona, kwa kweli ninamshukuru Mungu.
Mm. Okay.
Nimetembea. Kwa hiyo tumeendelea na miujiza Mungu amefanya mikubwa sana.
Okay.
Basi tumeendelea hivyo, nafanya huduma na tundu langu hilo nilivyo, nakosa pesa, watu wananisapoti kwa ajili ya dawa ninazozitumia mpaka sasa hivi.
Mm. Yeah.
Unaona, imefika wakati sasa, wakati wa corona huu, nikamwambia Mungu, na mimi nataka sasa nifungue center, nitafanyaje?
Mm.
Itafika wakati nitachoka.
Mm.
Unaona, ndo baada ya hapo sasa
Mm.